Wana Yanga, sisi kwa nafasi walizotupa tuweze kuisaidia hii timu, tumefanya kile ambacho kinawezekana, na leo furaha hii yote ni wana Yanga nchi nzima. Mimi niwapongeze sana wanachama na mashabiki wa Young Africans, lakini pia niwapongeze sana wachezaji wetu. Hard work kwenye uwanja dakika 90 imetupa matokeo. Lakini sio tu hivyo, benchi la ufundi chini ya coach Nabi ni kitu ambacho tunakiona, timu inacheza kwa mpango. Tumepata goli, jinsi gani wameweza kucheza dakika zote pamoja na pressure ambayo ilikuwa inatoka kwa Simba, lakini unaweza ukaona jinsi gani wachezaji walikuwa wanacheza kwa nidhamu na matokeo yake leo wanatupa furaha wana Yanga nchi nzima.
Kipi ambacho kinaenda kuwa kama bonus kwa wachezaji baada ya ushindi huu?
Siku hizi tuna utaratibu wa kutokutangaza bonus, lakini nataka nikuhakikishie bonus ni kubwa sana, haijawahi kulipwa. Nafikiri kama mnakumbuka Mapinduzi Cup tulilipa over 300 million kwa ajili ya bonus, lakini sasa hivi ni kubwa kuliko hiyo, lakini nisingekuwa tayari kuitaja.
Pengine zitazidi mara ngapi yake?
Hapana, siwezi kutaja zaidi ya hiyo taarifa nilikupa.
Okay, pengine leo Simba kama wangepata ushindi mbele yenu walikuwa wanakwenda kutangazwa kuwa mabingwa. Young Africans imegoma kuwa mgongo ya Simba Sports kutangazwa kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Jana discussion yetu ya mwisho na wachezaji tuliweza kuwafikishia ujumbe ya kwamba Watanzania wanaosupport Young Africans hawatakuwa tayari kuiona Young Africans inampa point Simba kwa ajili ya kuwa bingwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilikwenda kwa
Inatosha, wanatufanyia fujo.
hicho ndo kitu kikubwa. Inatosha.